Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2gether Online? Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa 2gether Online? Na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatendeka kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PETER MSECHU. PETER MSECHU ameweza kumzawadia mke wake gari aina ya BMW mpya kabisa. Ni baada tu ya mwanamke wake na yeye mwenyewe PETER MSECHU kuwa ametimiza miaka 3 ya ndoa, lakini ni miaka 15 ya mahusiano toka wamefahamiana. Ni miaka 15 iliyopita. Wapo kwenye mahusiano, lakini wamefunga ndoa mwaka 2020 na leo siku ya jana ndio anatimiza miaka 3 ya ndoa yao. Kwa hiyo PETER MSECHU bana alikuwa amejichanga changa sana, amejichanga changa, nikaona akaona siwe kesi, acha na mimi nimzawadie mwanamke wangu kwenye siku yake kwenye siku yetu ya kumbukumbu ya ndoa yetu. Tukiwa tunatimiza miaka kadhaa kwenye ndoa yetu, atakuwa nakumbuka pia kwamba hili gari nilinunuliwa na mume wangu kipindi kile ambacho tulikuwa tunatimiza miaka 3 ya ndoa yetu. Nampenda mume wangu, vitu kama hivyo, umeona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na hongera kwako PETER MSECHU, lakini vile vile hongera kwa wewe mwanamke ambaye umenunuliwa gari. Inabidi uelewe kwamba mwanaume wako anakuthamini sana. Ukijua mwanaume wako mpaka ameamua kujichanga changa kununulia zawadi na wewe uonekane upo miongoni mwa wadada ambao wanamiliki magari, kwa lazima umshukuru sana mume wako kwa kitu ambacho amekufanyia. Sasa ameweza kuposti hiyo gari pamoja na huyo dada na maua ya kutosha, na kaja akasema kwamba mke wangu mpenzi Mama Lolo, tumepitia mengi mema na mabaya, kusifiwa na kutukanwa, hata katika nyakati ngumu bado ulisimama kidete kuhakikisha nafikia malengo yangu ya kuwa mkamilifu. Sina cha kukulipa wala kusema neno lolote kubwa zaidi ya asante. Hakika naendelea kukutunza Mungu, naendelea kukutunza Mungu, kwani nina imani alinipa wewe ili niweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Hakika umenifunza katika thamani ya kuheshimu na kuthamini mchango wa mawazo ya mke katika ndoa. Tunapofikisha miaka 3 ya ndoa yetu takatifu na miaka 15 ya mahusiano yetu, naomba pokea hiki kidogo ili utakapokuwa barabarani basi kumbuka ninatambua na kuthamini mchango wako mke wangu katika maisha yangu na ubaba wangu kwa watoto wetu. Asante mke wangu na kupenda Mama Lolo. BMW hii hapo, gari limepambwa, limepambika kwelikweli. Mke wangu nakupenda sana. Lakini pia hapo kabla hapo alikuwa ameposti ujumbe mwingine akisherehekea happy wedding anniversary. Anasema kwamba niliingia kwenye mahusiano na Mama Lolo miaka 15 iliyopita, ndani yake kukiwa na miaka 3 ya ndoa takatifu, ila baada ya ndoa tu kufungwa, maisha yangu yalibadilika na nikaona baraka za ndoa yangu kwa namna ya kipekee sana. Naendelea kusisitiza majuto na ama furaha vyote vinatengenezwa na mwanamke wako. Kwa hiyo zawadi hiyo ameshampatia ya BMW na anamwambia kwamba pokea hiki kidogo changu. Wanasema kwamba Jimmy Mafufu akasema kwamba I say sisi wachafua hali ya hewa kwa Mange Kimambi unatufundisha kitu kikubwa sana, mdogo wangu kipenzi, maisha yako na Shem darling, mama Lolo ni elimu kubwa kwetu, japo tushakubuhu kwamba tushakubuhu na watu wa ajabu, tushakuwa na watu wa ajabu, tushakubuhu na tushakutana na watu wa ajabu ajabu wakashindwa kutupatia mapenzi ambayo tunayataka, lakini hongereni kwenu. Wasema ipo siku na mimi Mungu akinijalia uhai nitamnunulia Mama Helman gari kama hii. Hongereni sana kwako mzee baba. Wasema ila bro una makusudi eti pokea hiki kidogo. Da, maisha sio fair kabisa. BMW ni kidogo. Sidhani kama hiyo sentensi ipo sahihi mzee baba. Ongela lakini ila kwa kweli kusema kwamba hicho kitu ni kidogo, hapo umenikosea mzee baba. Wasema Peter, wewe ni mwanaume kweli. Mambo yako ni taratibu lakini kila siku unazidi kuwini. Mambo yako ni taratibu lakini kila siku unazidi kuwini tu. Wasema kaka na Januari hii unatoa zawadi ya gari.
Kwa kweli mwanamke wako inabidi ajivunie sana, kwa sababu Januari ni ngumu, pesa haionekani, lakini wewe unampa zawadi ya gari mwanamke wako, hakika unampenda sana. Wasema hongereni kwa kuweza kuyashinda yote yanayowakabili mahusiano kwa mahusiano yenu. Hongereni sana Shem Mama Lolo kwa ujasiri na umalikia wa nguvu kumbeba ndugu yangu ndani ya miaka 15. Yaani alivyo mzito, alivyo mnene hivyo, umevumilia yote. Kiukweli wewe mwanamke ni shujaa, unatakiwa upewe tuzo ya wanawake bora wa Tanzania. Wasema hongereni sana, Mungu awasaidie mzeke pamoja. Yaani mfano wa kuigwa sio tu kwa kununuliana magari, but kwa historia ya maisha yenu mlipotoka na mlipo kwa sasa. Kwa kweli nyie ni mfano wa kuigwa sana. Wasema ukiwa kaka wa barozi na wewe barozi tu. Happy anniversary to you my brother. Wasema kwamba du, kuna mwanaume alafu kuna mume wa Mama Lolo. Mungu aendelee kuwasimamia inshallah. Na mimi ipo siku mume wangu atanipa zawadi ya gari na funguo nijikunie kwa kalio langu. Kikweli natamani hayo maisha, mume wangu na mimi ujaliwe na Mwenyezi Mungu upate pesa ununulie gari siku moja. Maombi ya mwanamke bora huyu, anamwambia mume wake aweze kufanikiwa ili siku moja naye pia amnunulie gari. Kwa maana yake katika maombi yake mdada huwa anamweka mume wake mbele kwamba Mungu mtazame mume wangu, kambariki kazi ya mikono yake, kambariki kazi anayoifanya aweze kutimiza malengo yake, na siku moja na sisi tuishi maisha ambayo tunatamani, maisha ambayo watu wengi wanaishi kwa furaha. So anamwambia kweli kweli. Wasa kwamba alafu ukifa kuna jamaa anakuja kuvaa taulo lako, anaendesha na gari la mkeo, anaenjoy maisha. Wewe umeshasaulika kipindi hicho. Kwa kweli wanawake tuishi nao tu kwa akili. Mimi siwezi kumnunulia gari mwanamke wangu hata kama nina pesa kiasi, hata kama nina pesa kiasi gani, siwezi kabisa. Okay. Nasema hongera sana wanandoa, Mungu awajalie kila lilio jema, wengine waendelee kusifia six pack na kuishi kwenye apartment, wanashinda gym, watengeneza kifua badala ya kutafuta pesa. Wengine ukioa unakufa kimziki. Peter, wewe umesimama na kuimprove na kuprove what wrong, na sasa hivi wanakuiga. Umejenga nyumba, umemnunulia gari mkeo na maisha yako yanaendelea kama kawaida. Inachukua muda mrefu sana kukubali uhalisia, lakini ukweli ndio huo. Hongera sana, hongera mno, tunakukubali Peter Msechu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unasema kwamba jamani, hongera kwako, umeupiga mwingi kweli mzee baba, umeupiga mwingi sana. Mimi nakukubali sana na hujawahi kumwangusha mkeo. Unasimama naye kwenye wakati wote, wakati wa raha upo naye, wakati wa shida pia upo naye. Hakika wewe ni wa kuigwa, wewe ni wa mfano. Hongera sana mzee baba. Bwana, weko mtandao hapo chini nao, lakini kama ndio mara yako ya kwanza na kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusimamisha.